Bingwa wa kihistoria wa nchi hii kama ambavyo wenyewe wanasema. Naizungumzia klabu ya soka ya Yanga. Leo watakuwa kwenye mchezo wa ligi kuu ambao unatolewa macho na kila mmoja anatamani sana kuweza kuona kile ambacho watakifanya. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, pia miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumziwa sana, amekuwa gumzo sana kwa wiki hii ni Faisal Salum Abdallah. Feitoto bwana amezungumziwa sana kwa wiki hii, naweza kusema hivyo, na hii ni kutokana na kiwango chake ambacho kimetajwa kwamba kinazidi kukua kwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, na ukimtazama au ukimfuatilia unaweza kuweza kukubaliana na kile ambacho wengi wanakizungumza ama wengi ambacho ameshakwisha kuweza kukiona. Kwa hiyo wengi pia wanasubiria kuweza kuona kwamba leo itakuwa ni vipi vipi, lakini pia kikosi kipi, kina nani ambao wanaenda kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa siku hii ya leo. Karibu sana, nitakufahamisha hapa ndio nyumbani pa kuweza kupata taarifa zote za kimichezo. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi pamoja na ripoti zetu mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia kila siku na kila wakati. Nipo tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na kubwa ni mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Kagera ambao Kagera watakuwa wenyeji, na Feitoto bwana amezungumziwa na yeye ameweka wazi kwamba atafanya kwa kila anavyoweza kufanya ila aendelee kuweza kubaki kwenye kiwango chake kile kile. Sana kufahamisha hapa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Feitoto, anasema hivi: Kwanza kabisa tunawashukuru mashabiki wetu kwa sapoti yao ya kujitokeza kwa wingi katika michezo yetu, hata inapotokea tunapata matokeo mabaya. Anasema ni jambo zuri kuona Jumamosi iliyopita tuliwapa furaha na tunawaahidi msimu huu kujituma kwa kila mchezo unaokuja. Anasema hivyo kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Ni kauli ambayo ameitoa Faisal Salum Abdallah Feitoto, na hii amekuja kwenye trendi mara baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba ambao waliupata siku ya Jumamosi, na Feitoto akawa anazungumziwa sana kwa sababu ya kile ambacho alikifanya, na wengi wanasema kwamba moto wake hauzimiki na amepanga kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo wameanzia pale walipoishia siku ya Jumamosi, leo wanaendelea pale ambapo waliishia. Leo wengi wanasubiria kuweza kuona kwamba ni chama gani linaanza, kwa maana ya kikosi ambacho kitaanza chini ya Nasri Nawe pamoja na Cedric Kaze. Wengi ndio ambacho wanakiulizia, au wengi wanasubiria kuweza kuona kwamba timu ya ushindi itakuwa ni timu gani. Je, ni kikosi kile kile mchezo uliopita ambao waliweza kuweza kupangwa au kutakuwa kuna mabadiliko? Lolote linaweza kuweza kutokea, na kikosi inategemea kwamba timu mara ya mwisho imetrain vipi, au kwenye mazoezi ya mwisho watu wamefanya kitu gani. Kwa pale ndo mwalimu anaweza kuona kwamba kwenye kila alichokifanya kwenye mazoezi ya mwisho fulani anafaa kuweza kuanza, fulani anafaa kukalia benchi. Hayo ni mambo ya mazoezi ya mwisho. Ila tukitazama kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi, naizungumzia Yanga. Turejea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi, tulimuona alianza Jungui pale golini, kwa maana kwenye golikipa, alafu pia kwa upande wa mabeki alikuwepo bwana Kibwana Shomari, alafu alikuwepo Shaban Juma, alafu alikuwepo Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Viungo kama kawaida alicheza Aucho, alafu alikuwepo Bangala, alafu alikuwepo Jesus, alikuwepo Farid Musa, Faisal Salum Abdallah, Feitoto pamoja na Fiston Mayele, ambao alikuwa bench alikuwa ni Ramadhan Kabwili, alafu alikuwepo Bryson, lakini pia alikuwepo Zawadi Mauya, alikuwepo Abdallah Shaibu Ninja, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Yakuba Son pamoja na Rite Makambo. Hao walikuwa wameanzia benchi au walikuwa wamekaa kama wachezaji wa akiba kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Simba. Sasa leo itakuwa vipi?
Kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitoka kwamba wachezaji wengi wako vizuri kwa asilimia kubwa, ukiacha wale ambao wako suspended, kwa maana ya mtu kama Mukoko Tonombe ambaye anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu, ndo miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba wamekosekana, watakosekana kwenye mchezo huo. Kwa jinsi ambavyo na kitazama kikosi cha Young Africans, timu ya wananchi, wanafikiri nani anafaa kuanzia benchi na nani ambaye anafaa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, wakipima pia kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Simba, na kwa namna ambavyo pia wachezaji wapya kila ambacho wameendelea kuweza kukionyesha, akiwemo bwana Fiston Mayele. Sasa hivi ndo habari ya mjini, mpaka kuna mtu ambaye hamfahamu wala hafuatilii michezo, ila sasa hivi anamjua bwana Fiston Mayele. Tukutane baadaye mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika nitapitia na kuweza kufanya kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Tunajua kama katika kila mechi ya ligi timu yenye tunacheza nayo na imedhamiria kufanya kitu kikubwa, na tunajua kama Kagera Sugar sio kama ya mwaka jana. Kuna vitu vingi vimebadilika, na kwa hiyo vitu vyote tunajua kama itakuwa mchezo mgumu kwetu, kwao, na ndio maana na sisi tunaukamatia kwa tahadhari kubwa, kwa respect kubwa, na tumejiandaa vilivyo kwa kusema tujitahidi tutafute pointi tatu. Kuna na wachezaji wenye tumeacha Dar es Salaam kwa juu majeruhi wala wako suspended. Mukoko yuko suspended mechi tatu. Sasa hakushiriki kwenye ile mechi ya Simba, kesho atashiriki. Dickson Ambundo ana matatizo ya mkono. Balama ni majeruhi ya muda mrefu. Yasin Mustafa na yeye ni majeruhi ya muda mrefu. Kuna Saido na yeye pia, na wachezaji wenye tunakuja nao, Bakari ameumia kwenye mechi na ya Simba, mpaka leo hajafanya mazoezi, lakini tutaangalia leo kama atashiriki kesho wala hatoshiriki. Na Kaseke kuna kakitu amesikia, lakini hao wawili tutafanya nani za mwisho leo, tuangalie kama watashiriki kwenye mechi ya kesho. Wako vizuri, wanajua kama mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu. Wanajua kama tunakuja kucheza na timu nzuri, na leo wanajua kazi wanapaswa kufanya, sio kwa mechi ya kesho tu, ni katika kila mechi ya ligi. Tunajua ni ligi inaanza, na tunaamini kama ni ligi yenye itakuwa na ushindani kuliko hata mwaka jana. Kuhusu uwanja ni kweli tuna